Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Nikiwa waziri mwenye dhamana na muungano na masuala ya mazingira, naomba niupongeze mkoa wa Morogoro kwa kazi kubwa mnaofanya swala zima la mazingira. Hongereni sana sana sana. Katika siku ya mazingira tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 tulipofanya pale Dodoma, kuna mikoa ilipata zawadi maalum. Mkoa wa Dar es Salaam ulipata zawadi kwa ajili ya kuhakikisha inafanya ajenda ya usafi. Mkoa wa Iringa, Njombe na Katavi walipata zawadi kwa ajili ya kuhifadhi misitu ya asili iliyokuwepo. Lakini mkoa wa Morogoro ulipata zawadi maalumu kwa kuhakikisha inatekeleza kampeni ya mazingira yangu Tanzania yangu ninaipenda daima, sambamba na kampeni ya Soma na Mti. Mkoa wa Morogoro ndio ulikuwa kinara na kupata zawadi ile ya heshima maalum. Leo nimefurahi kufika tena Morogoro kwa mara nyingine. Kwanza nifurahi sana matembezi haya ambayo yameundwa leo hii. Lengo lake ni kwamba matembezi haya licha ni ajenda pana ya mazingira, lakini yalikuwa yanahamasisha changamoto kubwa ya uchomaji wa miti na uchomaji wa misitu yetu. Hivi karibuni tumeshuhudia mkoa wa Morogoro ukiongoza katika maeneo ambayo mlima Uluguru na maeneo mengine yamekuwa yakiwaka moto mara kwa mara. Watu wetu, mabalozi wa mazingira, majeshi yetu na wananchi, tulikuwa tukihangaika muda wote kwa ajili ya uzimaji wa moto huu. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kwanza katika ajenda hii ya mazingira kuanza na matembezi ya kuonyesha kwamba hamasa ya watu kutoa elimu swala zima la kutunza mazingira yetu bila ya kuyachoma moto. Lakini nimefurahi sana leo hii mpelipa zoezi, tukitokana hapa tunaenda kupanda miti ya pamoja. Ndugu zangu, naomba niwaambie swala la mabadiliko ya tabia nchi, swala la utunzaji wa mazingira ni swala la kwetu sisi sote. Ajenda ya upandaji miti tumeweka malengo. Nchi yetu kila mwaka tupande miti milioni 276 ambayo kila halmashauri imepewa dhamana ya kupanda miti milioni 1.5 kwa halmashauri zetu 184. Lakini tulikuja na kampeni inaitwa Soma na Mti, kila mwanafunzi aweze kupanda mti mmoja. Hili leo mliponialika hapa Kilakala Sekondari, kwangu mimi naona mmefanya jambo la faraja kubwa sana, na hongereni sana sana wana Morogoro, wana Kilakala. Heshima hii inaniashiria kwamba maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango pamoja na Waziri Mkuu, nimeona kwamba Morogoro mnayatekeleza kivitendo. Kwa hiyo tutashiriki pamoja katika swala zima la upandaji wa miti hapa katika shule yetu ya sekondari ya Kilakala. Niwaombe Watanzania wengine, ukataji wa miti umekuwa mkubwa sana, uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa sana, ukame unashamiri. Hatuwezi kuyalinda mazingira yetu endapo tutaendelea kukata miti maeneo yote. Niwaombe Watanzania na hasa wana Morogoro, tuende na ajenda ya kulinda miti yetu, lakini ajenda ya kupanda miti katika nchi yetu. Kumbukeni, hivi karibuni tulishuhudia maeneo mengine kiwango cha mvua kikiwa cha chini sana. Mimi nilipata fursa miaka ya nyuma, nilisoma hapa Morogoro. Zamani ukiwa hapa Morogoro ukiangalia mlimani kule utakuta maji yanatiririka. Siku hizi maji hayo hayapo. Uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa, na hii inasababisha hata kiwango cha mvua kimeshuka nchini mwetu, na hata maji yanayotiririka. Mfano mzuri, mwaka jana, sijajua takwimu wa mwaka huu, mwaka jana tulishuhudia mpaka ziwa letu, bwawa letu la Mindu, kiwango cha maji kilishuka sana. Yote ni uharibifu wa mazingira. Tuna kila sababu ya upandaji wa miti katika maeneo yetu. Niwashukuru sana uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya na mabalozi wetu na mstahiki meya. Mmenieleza hapa hivi karibuni kwamba mna mpango sasa katika mlima huu wa Uluguru kuanza kupanda miti ya mikarafuu. Hongereni sana sana wana Morogoro. Hii itawasaidia wakazi wa Morogoro kulinda mazingira, lakini kupata zao mbadala litawasaidia kujenga uchumi wao. Jambo hili mstahiki meya, ninawasifu sana sana sana.